Kuna kitu ambacho watu wapo hawajanielewa wakati naelekeza mara ya kwanza kuhusiana na kufunga madishi. Dishi lolote lile liwe Azam, StarTimes, DStv, Zuku, Ting, Continental, sijui madishi yoyote yale. Kuna issue hii hapa ya kufunga waya. Waya huu na hivi vichuma hivi hapa. Umeona? Na hivi vichuma. Namna ya kuviweka. Ya jambo ambalo nilisema ni kwamba huu waya lazima uchubue. Umeona? Ukishachubua haya madude haya unayaweka pembeni huku. Umeona kama hivi. Unaweka pembeni kama hivi. Alafu then unachubua tena na hii ya ndani. Umeona? Kama hivi. Kama hivi. Alafu then ndio unachoweka, unachomeka sasa kichuma chenyewe. Unachomeka. Na huku pia unafanya hivyo hivyo. Haya unaweka vile vile, unayaweka hivi pembeni. Alafu pia unachubua na katikati. Alafu then unachomeka sasa hichi kidude.
So jambo la kuzingatia sasa hapo, la kuzingatia ni haya hapa, haya ya pembeni haya. Umeona watu mnayakata haya. Haya yatakiwi yakatike. Jambo la kwanza, hayatakiwi yakatike, bidi yakunje kama vile nimeyakunja mimi hivi. Kwanza. Jambo la pili, haitakiwi haya hayatakiwi yagusane na hichi chuma cha mbele hichi. Umeona? Wengine wanafanya hivi kama hivi, lakini wanagusisha shangazi kama baadhi vile vitatu vimegusa hichi chuma cha katikati, alafu wanachomeka. Umeona? Wanakuwa wanafanya makosa kwamba wakifanya hivyo ni kwamba haiwezi dishi lako ama kingamuzi chako cha antena hakiwezi kikakamata signal hata kidogo. Kwa unatakiwa uwe careful hivyo, weke pembeni vizuri, lakini visigusane na haya usiyakate, yabaki hivi then unachomeka. Jambo lingine ambalo inabidi uzingatie, hichi kichuma hichi kiwaya cha mbele ambacho kimejitokeza hapa mbele, ni kwamba kisiwe kirefu sana. Umeona? Kisiwe kirefu sana wala kisiwe kifupi. At least kiwe kirefu, kizidi kidogo kutoka usawa huu wa hichi kichuma, kizidi kidogo kama mpaka maeneo haya, mpaka maeneo haya, umeona? Kizidi kidogo tu. Kwa hiyo kama hivyo unakuwa umefunga wenzako nanili vizuri hapo. Hata ukienda kuzungusha kule dishi unaweza kupata majibu yako haraka zaidi.